Ni kwamba mwanaharakati Mwabili Mwagodi aliyeripotiwa kutoweka jijini Dar es Salaam, Tanzania Jumatano iliyopita amepatikana akiwa hai eneo la Kinondoni, Kaunti ya Kwale. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na familia yake yamethibitisha kuwa Mwagodi alipatikana akiwa ametelekezwa msituni eneo la Diani akiwa katika hali mbaya ya kiafya. Familia ya mwanaharakati huyo ilikuwa imeibua hofu kuhusu ukimya wa serikali ya Kenya katika kutoweka kwa mwanaharakati huyo ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Baada ya kutoweka kwa hali ya kutatanisha mjini Dar es Salaam, Tanzania, mwanaharakati na mkosoaji mkuu wa serikali ya Rais Ruto, Mwabili Mwagodi, hatimaye amepatikana akiwa hai katika mpaka wa Lungalunga. Familia ya mwanaharakati huyo ikidokeza kuwa hali yake ya kiafya na kiakili imedorora sana kufuatia matukio yaliyomkuta.
Ameonekana hayuko stable mentally, amekuwa tortured na Tanzania wale waliomuabduct na vile vile wale wa Tanzania waliomuabduct walimleta Kenya waka hand over kwa Wakenya. Kwa hivyo huyu defender ambaye ni Mwabili amepata shida sana kwa mikono ya Kenyan government, akaibiwa simu yake, akaibiwa laptop yake, akaibiwa na pesa na mshipi wake, lakini walimchukua wakampeleka Kinondoni, sehemu za msitu vile anatuelezea, wakamuoji sana.
Akili yake kidogo ndo kwa sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali.
Kulingana na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, maafisa waliokuwa wamemkamata walikuwa wakimhoji kuhusu ni nani anayemfadhili kupinga serikali ya kitaifa.
Interest yao wale watu wa kumhoji ilikuwa ni kuhusiana nani anaku finance, mbona unafanya protest hapa Kenya wewe, nani yuko nyuma yako, mko na nani, vitu kama hizo. Kumekuja polisi zaidi ya 9 wako hapa hivi tunavyoongea kutoka Central na wengine wamevaa plain ambao ni kama DCI. Tunawauliza ni nini, hatujui interest ni nini. Wamepiga kambi ndani ya ward na huyu hayuko sawa, wanamprovoke, ataleta shida, na nia yao sisi twashuku wanataka kumwarrest.
Kitu ambacho kinatushangaza sisi, badili ya polisi kuweka msisitizo ya kuwa Mwagodi apatiwe usalama na asitolewe hospitali, polisi wanataka habari zaidi kutoka kwa mgonjwa, kutoka kwa daktari, kabla hata yule mwathiriwa kupata matibabu.
Wanazinyoshea kidole cha lawama serikali za Kenya na Tanzania kwa kushirikiana kufanikisha utekaji nyara huo ambao unahusiana na kutekwa nyara kwa mwanaharakati Boniface Mwangi.
Kuna coordination kubwa sana serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya, na hivi sasa pia nahofia ukiona polisi wengi namna hii, kuna sense ya harassment na bado wanajaribu kumintimidate Kenya. Walipokelewa na authority ya huku, DCI ya huku. Tulikuwa huko mimi na mwenzangu tumeshuhudia, na wanamuintimidate, na aliulizwa political questions akiwa.
Ikiwa si mara ya kwanza kwa Mkenya kutekwa nyara nchini Tanzania, wanaharakati sasa wanaibua wasiwasi kuhusu ukimya wa serikali wakati visa hivi vinaendelea kutokea.
Tunasema tunaona ni trend hii, maanake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wake za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania alipatikana huko huko sehemu za Kinondo, sehemu za Horohoro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan Government Authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination.
Mary Kyalo, Undugu TV.